Underground haujafika jamani.
Ah ah.
Vipi?
Nimepita kule, nimekutana na Baraka, nimeuliza Godi yuko wapi? Kaniambia nenda pale utamkuta. Ah ah.
Baraka Yanga. Umetulia hotelini.
Hii staili gani ndugu yangu?
Hii inaitwa Diamond Platnumz, I'm so happy. Unajua ukiwa na raha lazima furaha yako ushare na wenzio wajue kama wewe una raha.
Eh.
Sasa watajuaje kama mimi nina raha?
Ndio umekuja na vitu hivi.
Na hii ndo I'm so happy. Yaani hii unakuja I'm so happy tu.
Diamond atakuja kuwamaliza. Kwa kila kisa Diamond yenyewe mnapita nacho.
Atatumaliza kweli. Sisi mashabiki zake Diamond atatumaliza, lakini moja kati ya ishara bora ya kuonyesha kwamba wewe una furaha ni kuonekana kama I'm so happy.
Eh.
Hapa vipi? Muonekano vipi?
Eh, umeonekana. Alafu kaka umefanya kama
Mambo yamekaa vizuri. Yes, unajua. Ricardo Momo.
wewe unaenda kama nani wa Damaro sasa?
Mimi naenda kama rafiki, swahiba, ndugu au jamaa wa karibu na Mohamed Damaro. Kwa hiyo kwa yanayoendelea, mimi niko happy sana sababu ukimsikiliza mwenyekiti wa bodi ya Madunduka, ukimsikiliza kauli anazoziongea wa Madunduka, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Madunduka, alafu kaka ukamsikiliza somebody yule kamkumbe wa Bukoba anaitwa Ambaruti, si Ambaruti, si umeshanielewa?
Mwenyekiti wa? Nani?
Ambaruti
Yule msanii?
ambaye anatokea Bukoba, anatengeneza jezi nini, anawavesha Madunduka.
Ah, yes.
Ukimsikiliza yule, alafu ukaja ukamsikiliza somebody, kuna kamkumbe mmoja hivi tajiri wa mchongo. Unamjua tajiri wa mchongo?
Hapana.
Kuna tajiri mmoja anasema, tajiri mmoja anasema kwao Singida akapewaga na ubunge wakati yeye alikuwa ni Kanjibai.
Mimi matajiri na wajua watu wamenyooka.
Sasa sisi ukisikiliza, alafu ukiwasikiliza wanavolia kuhusu uraia wa Damaro, wakati wewe mwenyewe ukiwaangalia watu wote wametoka kwenye kona ambazo ukiwapima uraia wao wenyewe inabidi upimwe vizuri. Sasa mtu kama anatoka kona ya Kigoma, mwenyekiti wa bodi ya Madunduka anatoka kona ya Kigoma.
Kona Kigoma ni wapi?
Kona ya Kigoma, yani ukishatokea Kigoma, maana yake pale kuna kambi ya wakimbizi na kuna ambao wanaingia kutokea kwenye nchi zenye vita vita, Burundi, Kongo, kona ya Kigoma ile kuingia Tanzania.
Ndo kunaitwa kona ya Kigoma.
Sasa wewe unahoji vipi uraia wa mwenzio? Bwana Damaro ni Mtanzania. Na jana nilienda kwenye familia yao, si mliona?
Nimeona.
Upande wa mama yake kwa mjomba.
Nimeona pale imepokelewa.
Na mjomba anakuja huko njiani, akasema anakuja kuangalia mechi. Muda sio mrefu akifika nitawaambia waandishi mzungumze na mjomba.
Tuzungumze naye. Maana jana hatujampata.
Jana mjampata, mpata waandishi wachache.
Na ndugu zake kumbe wako wengi. Mimi nilijua yuko peke yake.
Na familia Damaro. Yaani Damaro familia kubwa. Unajua ni kama umetoka kwenye Ukristo labda unaenda kwenye Uislamu unapata ndugu wengi, na ukitoka kwenye Uislamu ukaenda kwenye Ukristo lazima upate ndugu wengi. Unakosaje ndugu?
Yaani imenishangaza kwa sababu mara tu taarifa kwamba anaenda kwao Mwanza, mara mpwa, mara mdogo, mara kaka.
Mama wajomba, ana ndugu wengi sana Mohamed Damaro.
Ah, ndugu wengi sana. Kweli.
Kwa hiyo leo hapa hii ni kama tuko kwenye mechi ya Pamba na Yanga, lakini pia tumekuja kutembelea ndugu jamaa na marafiki wa Mohamed Damaro.
Ndugu
Tuna enjoy baki kila unapoenda.
mmeweza.
Karibu supu, wanajua wewe umetoka Dar na jezi yako ya Yanga, ndugu ni ndugu yao, ni sehemu ya familia ya Damaro. Kwa hiyo ukifika huku Sato leo, kuna Sato mmoja anapikwa style inaitwa shemeji. Kuna Sato mmoja anapikwa dada wa kazi. Kuna Sato anaitwa mchepuko. Kwa hiyo ukifika pale wanakuambia karibu mchepuko, wanakupa. Samaki anaitwa mchepuko, hatari huyo.
Wewe umepiga tayari.
Ya mimi jana nimekula dada wa kazi. Kuna samaki anaitwa dada wa kazi, nimemla. Kwa hiyo leo nikienda nitakula samaki anaitwa mchepuko. Hatari.
Pazito.
Kuna samaki anaitwa shemeji, huyo si nitampata jioni, sababu sasa mchana nitakula huyo mchepuko. Ila jioni nitakula samaki anaitwa shemeji.
Lakini wenyewe wamesema wachekeshi kuhusiana na kesi ya Damaro. Kama hapa hapajaeleweka wanakwenda huko huko FIFA kasi.
Wanapajua, wanapajua. Sasa wewe FIFA anagawa uraia. FIFA anagawa uraia. Au kasi wanagawa uraia.
Kasi. Na historia ya kule na historia ya kasi kule wananchi na mkiagapua bwana.
Uraia wa nchi hii. Hata historia ya TFF haijawahi kutubeba. Lakini alhamdulillah safari hii kidogo na sisi tumeshinda. Kuifuatilia historia ya Yanga na TFF hatujawahi kushindaga kesi. Yaani kila ukienda pale Mkitoka Morrison kaondoka. Hatujawahi, yani historia ya TFF haijawahi. Ili nakwambia hili pambano hili la Damaro kulishinda tena bila kwenda pale.
Kuwapendelea.
Kwa sababu hamkwenda ndio maana mmeshinda.
Aisee, kesi hatujaenda na tumeshinda. Mimi hujua nimeshangaa. Yaani hatujaenda na tumeshinda, na ndio hicho kinachouma.
Imekuwaje?
Lakini mimi nimegundua mimi mwandamizi ujue, nimeishi kwenye mpira huu. Nimekaa najua kona nyingi sana za mpira. Pale watu wanakwepa kitu. Niamini mimi. Shabiki wa Simba sasa hivi, kwa mfano, mimi nataka nikutolee mfano. Mfano mtu mmoja anaitwa Skoba. Hivi mnamfahamu Skoba? Skoba ni mmoja kati ya mashabiki wa Simba ambao wanajiweza, sio kamkumbe kamkumbe. Yaani anajiweza. Yule Skoba natamani aite place, atoe cha moyoni. Sababu sio kitu rahisi. Kama mmemwona Dr. Mohamed anampigia magoti Jayrutty. Mmemuona yule anaitwa GB 64, nimemuona na yeye akiwa anampigia kampeni Jayrutty. Maana yake pale kuna mzigo na mzozo unafichwa. Yaani wale waliokuja jana kwenye presi wanataka watu wajadili ile presi, waache kujadili yale yaliyomo ndani, lakini nakwambia ndani kuna shida.
Ndani ya Simba.
Ndani ya Simba. Mimi nakwambia wewe, chukua maneno yangu, sikudanganyi. Na kama nadanganya, watu wa Simba walio karibu, sio muda litafukuta, litawatoka la moyoni. Chukua maneno mimi kwanza maneno yangu hayaendagi bure, ujue Tifa. Mrs. Jadu, si ndio?
Hautupi maneno.
Situpagi maneno. Chukua kutoka kwangu. Hailitamaliza mwezi kutokea leo tarehe 8. Hili jambo tayari litakuwa patari, liko hadharani. Ndani ya Simba kuna mpasuko mkubwa kati ya upande wa tajiri na upande wa huyu mtengeneza jezi, huyu kwa upande wa mwenyekiti. Kuna namna maisha hayako sawa sawa. Sababu Ino Luemba, Innocent Luemba, mtengeneza jezi katoka hadharani kasema yule mchezaji kamsajili yeye. Na ndio maana alikuwa mchezaji ambaye alitaka muondoe stress, akampa gari. Baada ya kumpa gari, wale waliokuwa pale nao akawaambia kwamba bwana, unampa gari huyu utaleta mzozo. Kwa nini mchezaji huyu ndo anahudumiwa special? Ndio ikabidi wiki inayofuatia tena wape magari watu wengine, kamkumbe kamkumbe. Sasa manake akupanga kumpa gari kibonge, Balance kidogo, lakini eti gari unalompa Ino Luemba ndio ukampe golikipa kibonge.
Kubalance.
Maisha hayawezi kwenda sawa bwana. Wote utakunema maisha ya Faisal yako sawa na nani?
Na nani?
Sijui ni wakina nani wale kamkumbe kamkumbe wengine. Maisha yanatofautiana. Si mimi nakwambia maisha ya Ronaldo tofauti na watu wengine, maisha ya Messi tofauti na wachezaji wengine. Lazima kuwe na special. Lakini sasa yule tajiri kasema, hii ni kini changu, nampa Innocent Luemba gari. We, wakamtumia meseji, unampa gari Luemba peke yake? Ina maana wachezaji wengine wanajisikiaje? Wanataka kutengeneza mpasuko. Ikabidi jamaa aje awape hadi kibonge Kasari kapewa gari mpaka Kasari. Mtu akipigwa mchi unaingia wenyewe. Sehemu Kirumba hiyo, pigwa mchi na Pamba Jiji katikati.
Lakini tumesikia alichokisema Nashon.
Kevin
Kajiamini kweli.
sana jiamini nini? Mchezaji wa kawaida kabisa daraja la chini. Unapiga kelele dhidi ya Yanga. Sasa wewe unajia kwa yani kwenye maisha yake akutana na Yanga mara ngapi? Anafungwa tu kila siku. Muulize kashinda lini? Mchezaji kamkumbe kamkumbe anapiga shughuli zake huko kwanza. Yaani Yanga Afrika si ndio aanze kutufundisha jinsi ya kuja kuwafunga Pamba?
Wewe na discipline amesema sasa.
Sasa discipline anatakiwa awe na yeye mtoto mdogo dhidi ya timu kubwa. Yaani tena yeye ndo anataka kwa sisi tuna discipline na Pamba.
Kuna muda pia mkubwa inabidi uwe na discipline kwa mtoto.
Sisi kwenye hii ligi hatuna discipline ya mtu wote. Simba mwenyewe anajua shughuli yake. Simba mwenyewe anakuja kwetu kwa discipline. Na akija anakula. Juzi kaja kwa discipline ndio kidogo kaokota sare. Simba Sports hiyo inaokota sare. Sasa tena hivi kweli Kevin Acho atuambia sisi tuwe na discipline? Bora angeiambia timu ya maisha yake. Maana ilipigwa msumari yeye yuko jukwani, watu waambia weka juu huko. Shughuli hii huiwezi.
Timu ya maisha yake.
Sasa kwani si wachezaji tunawajua wana timu za maisha yao. Dirisha likiisha ili ligi ikiisha huyu anaenda huko kwa wenzie kamkumbe kamkumbe wenzie.
Kombe.
Ha? Sina kwambia mambo si ya boli.
Ilikuwa nyuma.
Wewe chukua hiyo ligi ikiisha hii kwa madunduka nzio huko kamkumbe nzio.
Anaenda
Sisi leo hatuji na hiyo discipline unayosema wewe na tunakufunga. Yaani Yanga wanatufundisha jinsi ya kufunga Pamba.
Basi basi goli.
Yanga Afrika. Unajua nyinyi Yanga mnaionaje? Sisi tumekuja kujua tuna furaha, makosa tena hatuna.